Wafundisheni watoto wenu idha balaghu sab'a, wanapofika umri wa miaka 7, wafunzeni watoto wenu sala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaendelea kubainisha akasema, wadribuhum alaiha, na wachapeni watoto hao kwa sababu ya sala hiyo. Idha balaghu ashara, wanapofika miaka 10, musiwaache watoto hawatekelezi ibada ya sala, kwa sababu ibada ya sala ina mafunzo makubwa kabisa kama alivyoeleza Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi alivyotilia umuhimu wakati huu wa mtoto aanza kuwa mpambanuzi kuelekea katika baligh, akasema wafarriqu bainahum fil madaji', watofautisheni watoto katika sehemu zao za kulala, wa kike walale kivyao, wa kiume walale kivyao, kwa sababu jambo hili la kuwachanganya watoto wa kike na wa kiume linaharibu maadili makubwa kabisa kwa watoto.
Nurul Qalbi TV, pata ufafanuzi kwa dini yako.